Kutoa. Alafu shekhe, as-sadaqatu tajlibu al-arzaq, sadaka inavuta riziki. Ukitoa ndo unajizidishia, unajivutia riziki. Tafadhalini Waislamu, kama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu miongoni mwa mambo ya kheri mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinapotea. Kheri zenyewe shekhe, tutakuja kujuta muda si mrefu, maana umri wenyewe hatujui sasa, pengine ushaisha umri. Hapa tunaongea tunasalimiana nini, pengine maiti watarajiwa, pengine kesho hatufiki. Kuna wengine mabakhili kupita kiwango, mpaka wanawe shekhe anawadhuru. Nimesema watoto wapikieni kilo moja tu. Mume wangu, watoto wa kiume wanakula sana, kilo moja haiwatoshi. Nimesema nawafundisha tabu wanangu. Wafundisha tabu, umewaumba wewe. Wewe mbona babako kukufundisha tabu kwa namna hiyo? Roho mbaya, tuna ubakhili. Maana watu wengine shekhi mabakhili kupita maelezo. Akiambiwa jambo la kutoa anasema kimoyomoyo, hapa piga ua garagaza, kitoki kitu hapa. Hivyo Mungu angesema piga ua garagaza, hapumui mtu, tungekuwepo hapa. Ah, jamani, tumepoteza muda mrefu, lakini inshallah kama kuna lenye faida Mwenyezi Mungu atuzidishie faida, na kama kuna lenye hasara nimelitamka, hilo alikutoka kwa Mwenyezi Mungu, limetoka kwenye nafsi yangu. Mungu aliepushe katika hadhara ya Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.